Lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako Mungu. Oh, Jehova umetamalaki, jina lako ni kuu, tunakupa sifa na heshima, oh adhama, haulinganishwi, wewe ni Mungu wa pekee.
Msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninakumshukuru Mungu kwa ajili ya Jumatano hii njema ambayo Bwana ametupa kukutana pamoja nawe katika siku hii njema. Imekuwa ni neema ya kipekee kabisa kwa jinsi ambavyo Mungu wetu ametupigania katika usiku mzima. Unajua usiku huo na mambo mengi sana. Wakati ambapo sisi tumepumzika, wako jamaa fulani wako kazini masaa yote usiku. Lakini neema ya Mungu na utukufu wa Mungu huo unatulinda. Maandiko yanasema kwamba tunalindwa kwa nguvu za Mungu kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu. Kwa hiyo nguvu ya Mungu imetulinda na imetupa neema ya kukutana tena alfajiri hii ya leo. Kwa hiyo tunazo sababu nyingi za kumshukuru Mungu kwa ajili ya Jumatano hii njema, na ninapenda nikukaribisha katika kipindi chako hiki cha Amka na Yesu, na ninaamini kabisa kwamba uko tayari tukaende kutembea pamoja na siku ya jana nilikupa introduction ya somo la jinsi ya kuongeza kiwango cha imani yako, na nilikupa utangulizi jinsi ambavyo Bwana Yesu alikuwa akikemea sana swala la kutokuwa na imani au swala la kuwa na imani haba, lakini pia alitumia nafasi kuwapongeza watu ambao walikuwa na imani kubwa, ambao waliweza kumwamini Mungu, waliweza kuzitumaini ahadi za Mungu na wakamwamini Mungu kwamba anaweza kufanya. Kwa hiyo nilikupitisha kwenye maeneo fulani fulani siku ya jana. Leo ninataka nikuonyeshe namna ambavyo kwa undani kabisa jinsi ambavyo swala hili la imani ni la msingi sana katika maisha yetu. Hebu fungua kitabu cha Luka sura 17 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Luka sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 6, uone maombi haya ambayo wanafunzi wa Yesu walimuomba Mungu. Walimuomba Bwana Yesu. Walimwambia Bwana Yesu, Bwana tuongezee imani. Na mimi katika kipindi hiki cha Amka na Yesu Jumatano hii leo ninataka tukaungane na wanafunzi hao kumwambia Bwana tuongezee imani. Luka sura 17 mstari wa kwanza mpaka wa 6 anasema hivi. Luka sura ile ya 17 mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Biblia inasema hivi: akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake, akatupwa baharini, kuliko kumkosesha mmojawapo wadogo hawa. Jilindeni, kama ndugu yako akikosa, mwonye, akitubu msamehe. Na kama akikukosa mara saba katika siku moja, na kurudi kwako mara saba, akisema nimetubu, msamehe. Mitume wakamwambia, Bwana, tuongeze imani. Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeuambia mkuyu huu ng'oka ukapandwe baharini, nao ungewatii. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya msikilizaji wangu huyu asubuhi ya leo. Umetupa siku njema ya Jumatano hii tukapate kuutafuta uso wako. Neno lako linasema ya kwamba kila siku huruma zako ni mpya katika maisha yetu. Tena na uaminifu wako Mungu ni mpya na ni mkuu sana katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo tunapoanza Jumatano hii ya leo, tunauona wema wako kwa namna tofauti. Tunaiona neema yako kwa namna tofauti. Tunauona utukufu wako kwa namna tofauti. Tunaziona huruma zako Baba kwa namna ya tofauti kabisa. Baba, ninakusihi katika jina la Yesu ukamhudumie msikilizaji wangu huyu, lakini pia ukanihudumia na mimi ninapoenda kujifunza neno lako pamoja na watoto wako hawa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, tufunulie yatupasayo Bwana katika andiko hili unapoenda kusema nasi neno lako hili la kinabii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, sitaki kuingia ndani sana kwa habari ya jambo hili ambalo tumelisoma katika kitabu hiki, lakini ninataka nikupe mtazamo mdogo kwa habari ya jinsi ambavyo wanafunzi hawa walivyoelemewa na dozi kubwa ambayo Bwana Yesu aliwapa kwa habari ya kusamehe. Mitume uelewa wao ulikuwa tofauti sana kwa habari ya kusamehe. Lakini Bwana Yesu aliwapa formula nyingine. Akawaambia, ndugu yako akikukosa hata kama mara saba katika siku moja, akarudi kwako mara saba akisema nimetubu, msamehe. Dozi hii kwa mitume haikuwa dozi ya kawaida. Ikawa imewazidi imani yao. Wakamwambia Bwana, hebu tuongeze imani. Na Bwana Yesu akazungumza jambo la ajabu sana. Akawaambia, kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeuambia mkuyu huu ng'oka. Haradali, nikizungumza kama mbegu, ni mbegu ya miti ambayo ni ndogo sana. Katika maeneo ya nyika kama ya Asia, ni mbegu ndogo sana ambayo huwa inaota sana kwenye maeneo ya jangwani. Lakini mti wake utakapokuwa baada ya miaka kama 10, watu 10 wanaweza wakauzingira mti huo, yani unene wake watu 10 wanaweza wakauzunguka. Watu 10, yani huo unakuwa ni mnene sana, lakini ni chembe ndogo sana. Yesu anasema kwamba ni chembe ndogo kuliko mbegu zote katika maeneo ya nyikani. Hakuna chembe ndogo kama chembe ya haradali. Lakini angalia ukuaji wake, kutoka chembe ndogo inakuwa mpaka unakuwa mti mkubwa ambao watu kadhaa wanaweza wakauzunguka wasiweze kuukava. Lakini pia Yesu anasema kwamba huo unakuwa hata unafanyika kuwa makazi ya ndege wengi wa nyikani. Sasa anajaribu kutoa mfano huu kwamba wanafunzi wangekuwa na imani ndogo kiasi kama ya chembe ya haradali, wangeweza kuambia mkuyu ng'oka ukapandwe baharini na ungeweza kuwatii. Anajaribu kutoa taswira ya kwamba wangeweza kufanya mambo makubwa sana na mambo hayo yangeweza kutendeka. Mpendwa msikilizaji wangu, Bwana Yesu anawakemea wanafunzi kwa kutokuamini kwao na kuwaambia kwamba laiti wangekuwa na imani kama punje haradali, basi wangeweza kuamuru jambo lolote lile. Na sio kwamba Yesu alikuwa anawataka au anatutaka sisi wanafunzi wake wa leo ya kwamba tuwe na imani ndogo kama punje haradali. Nikwambie ukweli tu mpendwa msikilizaji wangu, imani ndogo haiwezi kufanya miujiza mikubwa. Kila jambo utalifanya kwa kadiri ya imani yako. Jinsi unavyoamini ndivyo wewe ulivyo. Jinsi unavyoamini moyoni mwako ndivyo tunavyokuona, mpendwa msikilizaji wangu, katika hali ya kawaida ya kimwili. Kama imani yako ni ndogo, basi hata Mungu atakavyojidhihirisha kwako itakuwa kwa kadiri ya imani yako ilivyo. Huwezi ukawa na imani ndogo ufanye miujiza mikubwa. Hilo jambo halipo hata kidogo. Lakini liko jambo jema ambalo Bwana Yesu anataka kutufundisha katika neno hili. Kama wanafunzi wake anayotupenda, liko jambo ambalo anataka kutufundisha. Anataka tuwe na imani inayokuwa kama punje haradali. Jinsi ambavyo inakuwa kutoka katika punje ndogo inakuwa, mti wake unakuwa mpaka unakuwa ni mti mkubwa sana kutoka katika punje ndogo. Punje haradali inasadikika, udogo wake unaweza ukalingana kidogo na punje ya mbegu ya mchicha. Lakini angalia mti wake, nafikiri unaweza ukaona mbegu ya mchicha jinsi ambavyo huwa ikiota inatoa mmea mdogo sana. Lakini punje ya haradali ikikua inatengeneza mti kubwa, mti mkubwa sana ambao ni mkubwa, huwezi ukaamini sawa sana ile punje ambayo ya haradali jinsi ilivyo. Sasa ndivyo ambavyo Bwana Yesu anatufundisha mahali hapa kwamba tukiwa na imani inayokuwa kama punje ya haradali, inayokuwa sio ndogo kama punje ya haradali, inayokuwa kama punje ya haradali, basi tunaweza tukafanya mambo makubwa, kwani imani hukua na kuwa kubwa hata iweze kuhamisha milima. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura 20, sura 13 mstari wa 31 mpaka 32, anasema hivi: akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali aliyoitoa mtu akaipanda katika shamba.
Akaipanda katika shamba lake, nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini ikiisha kumea huwa kubwa kuliko mboga zote, ikawa mti, hata nyuni wa angani huja na kukaa katika matawi yake. Nimesimulia jambo hili kwamba punje haradali ndivyo jinsi ilivyo, ndivyo jinsi ilivyo, huwa inakuwa, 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 na ndicho ambacho Bwana Yesu anakimaanisha hapa. Anasema kwamba inakuwa, mti wake unakuwa mkubwa kuliko mboga zote, na inakuwa mti ambao ndege wa angani wanakuja kukaa katika matawi yake. Hii ndio imani ambayo Bwana Yesu anatutaka wanafunzi wake wa leo tuwe nayo, ili tuweze kuhamisha milima. Imani inayokuwa kama punje haradali, wala sio imani ndogo kama punje haradali. Sijui kama mpendwa msikilizaji wangu unanielewa. Sijui kama mpendwa msikilizaji wangu unanielewa. Mungu anataka imani zetu ziwe zinakuwa kama punje haradali, na sio kwamba anataka imani zetu ziwe ndogo kama punje haradali. Tofautisha mambo haya mawili. Bwana Yesu anataka imani zetu zikue kama punje haradali, na sio kwamba anataka ziwe ndogo kama punje haradali. Imani inayokuwa kama punje haradali inaweza kuponya kila aina ya magonjwa, inaweza kutoa pepo, inaweza kutakasa wenye ukoma, inaweza kufufua wafu, inaweza kutoa ishara, miujiza na maajabu sawasawa na neno la Mungu. Bwana Yesu alivyokuwa anataka kupaa kwenda mbinguni, akasema ya kwamba waaminio kwa jina langu ishara hizi zitaambatana pamoja nao, kwa jina langu watatoa pepo, watanena kwa lugha mpya, watakula vitu vya kufisha lakini havitawadhuru. Hii si imani ndogo, ni imani ambayo inakuwa kama punje haradali. Mpendwa msikilizaji wangu, siku zote imani ndogo hufanya mambo madogo na imani kubwa hufanya mambo makubwa. Imani inayokuwa kama punje haradali itakufanya wewe kutoka imani mpaka imani, kama neno linavyosema katika Warumi sura ya kwanza mstari wa 17 ya kwamba tunavuka kutoka imani kwenda imani. Mtume Paulo anathibitisha jambo hili katika Wakorinto wa kwanza sura 13 mstari wa 2, anasema kwamba nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima. Kumbe iko imani timilifu, lakini iko pia imani haba. Kama tuna imani haba, ni wakati mzuri wa kumwambia Mungu, ni wakati mzuri wa kumwambia Roho Mtakatifu, hebu Bwana tuongeze imani, kuza imani zetu, tupe karama ya imani, ili tukaweze kuwa na imani timilifu ambayo inaweza ikahamisha milima, inaweza ikaponya magonjwa, inaweza ikaamuru pepo wachafu, inaweza ikaondoa uchawi, inaweza ikaharibu kila shida ambayo mwanadamu ametingwa nayo katika maisha yake. Iko imani timilifu ambayo tunahitaji. Paulo anathibitisha hilo. Pasipokuwa na imani kubwa, imani timilifu, hatuwezi kutenda miujiza mikubwa katika kazi ya Mungu. Kila Mkristo ana kiwango fulani cha imani. Mara tu anapomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Mungu huwa anampa kiwango fulani cha imani. Hayupo mtu ambaye anaweza akasema kwamba hana imani kabisa. Hapana. Kila mtu huwa anapewa kiwango fulani cha imani. Katika Warumi sura 12 mstari wa 3 neno linasema, kwa maana kwa neema niliyopewa Mungu aliyemgawia kila mtu kiasi au mbegu ya imani. Kwa hiyo Mungu hutoa kiwango fulani cha imani kwa kila mtu anayemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Nilisema jana kwamba swala la kuwa na imani, kiwango cha imani kinaanza pale mtu anapomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 na 9 tulisoma neno hili jana ya kwamba kwa maana tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haitokani na nafsi zetu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo yetu, mtu awaye yote asije akajisifu. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji wangu, kwa kila mmoja wetu aliyezaliwa mara pili, aliyemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anacho kiwango fulani cha imani, na kiwango hiki kinapaswa kukuzwa siku kwa siku. Ndio maana mtu anapompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huwa tunamtaka atafute kanisa ambalo linakutanika kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu na kuomba, ili imani yake iweze kulelewa na kukua. Asipopata kanisa la namna hiyo, hawezi akakua. Hawezi akakua mahali ambapo hakuna malisho ya kutosheleza, hakuna malisho ya kumfanya atoke kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Atajikuta kwamba kuamini kwake hakuna maana. Atajikuta mtu wa namna hii anaona kwamba wokovu ni mzigo mzito. Atajiona kabisa kwamba hapa nimepotea njia. Vijana wa mjini wanasema kwamba ameingia choo cha kike. Kwa hiyo ninapenda msikilizaji wangu ukapate kuelewa, ili tuweze kukuza imani yetu ni lazima tuwe katika eneo ambalo litatusaidia kulishwa Mtu wetu wa ndani anahitaji kulishwa siku kwa siku ili hiyo imani iweze kukua. Ziko njia ambazo nitakuonyesha. Yamkini Mungu akinipa neema nitagusia leo chache. Kwa hiyo ni muhimu kuelewa hilo kwamba imani huwa inakuwa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, na ni wajibu wetu sasa kuhakikisha kuwa imani zetu zinakuwa siku kwa siku. Mpendwa msikilizaji wangu, ngoja nikwambie njia kadhaa ambazo zinaweza zikakusaidia kukuza imani yako. Njia ya kwanza, imani huwa inakuwa kwa kutii. Njia ya kwanza, imani huwa inakuwa kwa kutii. Isaya sura ya kwanza mstari wa 19 mpaka wa 20, maandiko yanasema hivi: kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Mpendwa msikilizaji wangu, ni lazima tugundue jinsi imani inavyoweza kukua katika maisha yetu. Njia mojawapo ambayo ni muhimu sana katika kuhakikisha kwamba imani zetu zinakuwa ni pamoja na jinsi ambavyo wewe uko tayari kumtii Mungu. Nimezungumza mara nyingi sana, nimekupa hata ushuhuda wangu mimi binafsi, jinsi ambavyo nilistruggle kukua katika wokovu kwa sababu ya kuto kushindwa kutii. Na si mara moja, ni mara nyingi sana Mungu alizungumza nami wazi wazi, akaniambia sitakuinua kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, ni mpaka pale utakapojifunza kunitii. Ninalolizungumza lazima unitii. Mungu ametupa amri zake, anataka sisi tuzitii amri zake. Bwana Yesu anazungumza maneno haya. Bwana Yesu anazungumza maneno haya katika kitabu cha Yohana sura ile ya 14. Yohana sura ya 14. Bwana Yesu anazungumza maneno haya. Anasema hivi, Yohana sura 14 kuanzia mstari wa 21, anasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Unaona maandiko haya? Yesu anasema kwamba tukizitii amri zake yeye atajidhihirisha kwetu. Lakini pia tukizitii amri zake na kuzitenda, maana yake tutakuwa tumekubali kwamba tunampenda yeye. Hiyo ndio ishara hiyo ndio ishara inayotuonyesha kwamba tunampenda Mungu. Bila hiyo hatuwezi tukaonekana kwamba tunampenda Mungu. Ndugu yangu, tunaenenda katika maisha haya kwa kusikia na kutii neno linalotoka kwa Bwana kwa namna yoyote ile anayochagua kusema nasi katika maisha yetu kila siku. Anaweza akasema nasi kama ambavyo mimi ninazungumza nawe hivi. Anaweza akazungumza nawe kwa namna nyingine yoyote. Yamkini kabisa neno la Mungu linaweza kutujia kwa njia yoyote ile. Yaweza kuwa kwa njia wazi, kwa njia ndani ya mioyo yetu, kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono, kutembelewa na malaika au kupitia kinywa vya watumishi waliopakwa mafuta, kama ambavyo ninazungumza nawe. Kwa namna yoyote ile, Mungu anapozungumza nasi ni muhimu sana kutii. Na hili ni ombi lingine ambalo niliona ndani ya kanisa, jinsi ambavyo watu wengi wanaweza wakasikia neno la Mungu lakini hawawezi wakatii. Jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anaweza akawaonya kwa habari ya uzinzi, kwa habari ya uasherati, kwa habari ya ulevi, kwa habari ya kila aina ya uovu, makosa na dhambi, lakini hawezi wakatii. Wataona kana kwamba wanazungumza na mwanadamu wa kawaida, kumbe Mungu anazungumza nao akiwaonya kwa ajili ya mambo mbalimbali katika maisha yao. Ndivyo ambavyo Mungu anasema kwamba mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Lazima ujifunze kutii, mpendwa msikilizaji wangu. Jifunze kutii, mpendwa msikilizaji wangu. Ukijifunza kutii, ndivyo ambavyo utatembea katika ahadi za Mungu. Mimi ninataka niende nikaombe kwa ajili yako. Ninataka nikaombe kwa ajili yako mpendwa msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM. Wewe ambaye unajisikia kabisa kwamba kwa kweli ulikuwa umepungukiwa na imani, lakini unataka Mungu akaweze kukusaidia siku ya leo, ukapokee kutoka kwa Bwana, akakuongezea kiwango fulani cha imani. Yamkini kuna maeneo ambayo ulikuwa unashindwa kutii. Mungu amekuwa akizungumza nawe kwa maneno mengi. Wakati mwingine alizungumza nawe uache kwenda kwa waganga wa kienyeji, maana Mungu anasema kwamba usiwe na miungu mingine isipokuwa mimi, lakini wewe hukutii, ukaenda kwa waganga wa kienyeji, na sasa mabalaa mengi yamekukuta katika maisha yako. Ninataka nikaombe kwa ajili yako. Mungu uliye hai na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya msikilizaji wangu huyu ambaye ameusikia ujumbe wa neno lako na kukubali ya kwamba anahitaji neema yako. Mungu uliye hai, ninaomba neema yako ikasimame juu yake.
Mungu mwaminifu, ninaomba mkono wako ukasimame juu yake. Anahitaji kukuza imani yake. E Mungu uliye hai, hebu Mungu kainue imani yake. Inua imani yake e Mungu. Yamkini yako mazingira ambayo alikuwa ameshindwa kukutii wewe. Bwana, ninaomba ukapate kumsaidia akaweze kujifunza kutii. E Mungu, ninaomba ukamsaidie. Neema yako Mungu ikawe juu yake na ukamwinue e Bwana kwa kadiri ambavyo anajitoa kutii. Mungu, ninaomba ukasimame naye na rehema zako Mungu zikapate kumwezesha kutii na kusimama kukutumia wewe, kukutumaini wewe katika maisha yake yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, ninapenda nikutakia baraka za Mungu Jumatano hii ya leo, na ninataka nikusihi sana, kama una jambo lolote binafsi ambalo unataka nikaombe pamoja nawe, namba zangu ni 0786969273, 0786969273. Nitakuomba hebu wasiliana nami, unipigie simu. Kama ukiona simu haipokelewi, hebu niachie ujumbe, nami nitaweza kwenda kuomba pamoja nawe, na ninaamini Mungu ataenda kukuhudumia. Ni mimi mtumwa wa Kristo Shagihilu wa Shagihilu, ninakutakia baraka za Mungu Jumatano hii ya leo. Amen.